Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa hili la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata vipindi mbalimbali vinavyokuja kupitia chaneli yako pendwa hii. Pia usiache kushare ili mwingine naye aweze kupata sadaka ambazo tunaelimishana kupitia chaneli yako pendwa hii ya Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kukomenti kwa ajili ya kwamba tuweze kupata rai zako ama hisia zako kulingamana na maudhui ama darasa tunazopeana mbalimbali katika chaneli yako pendwa hii. Naam, ndugu zangu katika imani, kama kawaida yetu tunaendeleza mwendelezo wa tiba asilia, tiba ya miti, maana kuna wengine wana matatizo mbalimbali lakini hawajui vipi watajifanyia dua, hawajui vipi wataisoma Qur'ani kwa ajili ya kutatua yale matatizo walio nayo. Kwa maana hiyo tumeweka kipindi maalum cha tiba na miti kwa ajili ya kufundishana mawili matatu, ili kila mmoja aweze kupata faida katika kutatua yale ambayo mtu yanamsibu katika maisha, kwa sababu mwanadamu kila siku hakosi kuhusudiwa, hakosi kupatwa na kijicho. Kwa maana hiyo basi tunaelekezana mawili matatu kwa ajili ya kujikwamua katika mitihani hiyo, kwa sababu mwanadamu kupatwa na matatizo pia ni mtihani, pia mwanadamu kuwa na faraja pia huo ni mtihani. Kwa hiyo katika mitihani ambayo itakuwa mwanadamu anapitia, tutaelekezana katika mambo mbalimbali kwa kutumia miti. Insha Allahu taala, leo tutauzungumzia mti wa mdatu. Mti wa mdatu unavyoona hapo pichani, huo ni mti wa mdatu. Kwa majina mengine ama kwa jina lingine watu wanauita mziwaziwa. Mziwaziwa kwa sababu ukiukata hivi unatoa maziwa. Inatoa maziwa. Kwa hiyo tutaelezana faida mbili tatu kwa ajili ya kuutumia mti huu. Kuna wale ambao wamepatwa na matatizo ya sihiri, kijicho, maradhi. Mti huu unatumika mara nyingi sana katika kuondoa matatizo hayo ya kijicho, maradhi, nuksi, mabalaa. Unaweza ukatumia mti huu wa mdatu. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja katika faida, tunaenda katika faida adhimu sana. Mti huu wa mdatu kwa wenye matatizo ya asma. Mti huu wa mdatu kwa wenye matatizo ya asma, iwe ni asma ya muda mrefu, asma iliyokomaa ama pumu, kwa jina lingine tunaita pumu. Matatizo ya upumuaji, mapafu yameziba, hakuna hewa inapenya ama inaingia ama inatoka. Wakati wa joto mapafu yameziba, wakati wa baridi mapafu yameziba. Tumia mti wa mdatu. Mti wa mdatu. Kanuni ni zile zile za kuchukua mti, tumeelekezana katika kipindi kilichopita.
Jinsi ya kuchukua miti kwa kumwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kisha unaenda ukatumia mti ule. Kwa hiyo mti wa mdatu utaenda kuuchukua, utachukua na mizizi yake, yani utaong'oa yote mdatu kama ulivyo, mizizi yake, matawi yake, majani yake, maua yake, unaong'oa wote kwa ujumla. Kwa hiyo utaong'oa mingi mdatu ama mziwaziwa kwa wingi, kisha utaenda kuuosha vizuri. Basi tumia kuchemsha. Ukishachemsha pale pale kwenye sufuria yako, baada ya kwamba imechemka, utatoa ama utaepua. Kisha ni vyema sana, yani ni vizuri sana kama utafanya dua. Mtafute mtu yoyote aliye karibu nawe mwenye anajua kusoma Qur'an ama mwenye kusoma dua, tafadhali mpe, kwa sababu nimesema dua ili kwa ajili ya kwamba ipate nguvu maradufu katika utendaji. Nimesema dua, japokuwa mada ni kwamba ni miti na dua kwa wale ambao hawajui kusoma dua, lakini hapa nasherehesha kidogo kwa matokeo bora. Basi chukua hiyo sufuria yako, somea dua, kisha puliza. Ukisoma Suratul Baqara vizuri, Suratul Yasin vizuri, Suratul Rahman ni vizuri, yani dua yoyote yenye unajua ama sura yoyote yenye unajua, muadhatain, kul wallahu hizi somea, puliza pale, kisha muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya mti huu na kwamba ujalie taufiki, utulie taufiki kwa maradhi niliyo nayo ya pumu, ya Rabbi, na kwamba unijalie wepesi na nusra niweze kupona matatizo haya, kwa sababu unapata tabu, unataabika, upumuaji unakuwa ni wa mtihani. Kwa hiyo utamwomba Mwenyezi Mungu baada ya kwamba umesoma Qur'ani, umesomea Qur'ani, dawa yako hiyo tumia kwa kunywa, itasaidia katika kutibu mpafu ama kutibu pumu. Lakini utumiaji wake, baada ya ukishamaliza hapo, basi unaweka kwenye glasi, unajaza glasi yako kama unavyoona hapo, unatumia kunywa asubuhi glasi moja, mchana glasi moja na jioni glasi moja. Iwapo pumu yako ni ya chronic ama ni ya muda mrefu, basi dawa hiyo utaitumia kwa muda wa mwezi mmoja. Wallahi, tumia kwa mwezi mmoja. Kwa wale ambao jibu pumu yao si ile chronic, watumie tu hata wiki mbili, utaona Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokujalia shifa. Muhimu ni kutengeneza imani na yakini ya kwamba mata'allakum wal an'amikum. Umenipata? Tumia dawa asili, tumia miti asili katika kujitibia. Kwa hiyo tumesema kwamba mti huo utachemsha, kisha utasomea sura unazozijua, kisha tumia glasi moja asubuhi, mchana, jioni kwa ajili ya kuondoa pumu. Pumu, huu mti unatibu pumu. Huu mti wa mdatu unatibu pumu. Narudia tena, mti wa mdatu unatibu pumu kwa 100%, unatibu pumu, lakini biidhnillahi utapata shifa katika matatizo ya sihiri. Sihiri, pumu kama ni ya sihiri ama pumu yako inatokamana na majini, mashetani, uchawi. Ndio maana tukasema usomee dua ama Qur'ani kwa ajili ya kuondoa zile nguvu mbaya za kijini za kishetani katika mwili wako. Kwa hiyo ukinywa, basi sihiri inapambana na ule moto wa Qur'an. Kwa hiyo utakuwa unatumia pale biidhnillahi alkarim. Pia unaweza ukachemsha na kuoga. Mti huu wa mdatu unaweza ukatumia kuchemsha ukaoga kwa ajili ya kuondoa nongo mbaya, nuks. Kila ufanyalo haliwi, kila ushikacho hakikai, kila unenalo halionekani la maana. Tumia mdatu kuoga, Pia unaweza kushukutua kwa ajili ya kuondoa nuksi ya mdomo, kwa sababu kuna wengine wakiongea maneno yao yanaonekana ya puuzi, ya kipuuzi kabisa, hayachukuliwi ya maana. Kwa hiyo tumia huo mdatu, tumia huo mdatu kunywa kwa ajili ya pumu, kuoga kwa ajili ya kuondoa nongo mbaya ama nuksi, hasadi. Basi Mwenyezi Mungu inshallah taala atakufanyia shifaa. Pia inaleta kinga katika mwili kwa wale wenye matatizo ya pneumonia, matatizo ya pneumonia, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa na kukinga na vijihoma homa vya ambavyo havieleweki eleweki, mara siku mbili tatu homa, siku mbili tatu homa. Basi kwa utumiaji wa mdatu huu ama mziwaziwa wakati unakunywa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kinga katika mwili, na sio kinga ya maradhi tu, bali pia kinga za kichawi. Kinga, unakingwa dhidi ya uchawi, kwa sababu tumesema kuna wale ambao hawajui dua, lakini ni bora kujifunza dua kwa ajili ya kujikinga na shari za sheitani na shari za kila adui. Basi inshallah taala leo tukumbatie uchache huu ama faida chache ambazo tumepeana, na usikose kushare ili mwingine aweze kupata faida hii. Lakini kwa wenye pumu na waweka msisitizo, kwa wenye asma basi waweze kutumia, watumie hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala inshallah atajalia shifa ndani yake. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili tuweze kwenda sambamba katika darasa zijazo inshallah taala. Ustadhi Wembe hapa kutoka maeneo ya Mombasa Likoni, sehemu za msikiti Bilali huku Millennium 2. Najua mnashangaa kwa nini niko kwenye kipando hapa lakini nimekumbuka jambo, ndio maana nikasema wacha nipeane faida nikiwa hapa hapa kwenye kipando, ili siku isiishe bila kupeana sadaka. Manake tukipeana darasa kama hivi tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie kwa sadaka hizi ambazo tunapeana katika elimu ambazo tuko nazo insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.